Guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare. So kwenye video zilizopita kama mlifuatilia mliona kuna video niliongelea vitu gani ambavyo vinaweza vikakufanya ukanyimwa visa ubalozini. So kama hujaangalia basi hiyo video hakikisha unaangalia kwenye video zangu zilizopita. Au kama itoshi video iliyopita tena nikaongelea tena maswali ambayo utaulizwa kwenye interview ya kuomba kazi Poland. Yes guys, kama hujaweza basi kuangalia video hakikisha unaangalia, hakikisha unasoma hivyo vitu ili uweze kujua vitu gani ambavyo vinakuwa vinatoka kwenye interview ya kuomba visa ya kazi. Leo basi ninakuja kuongelea ni vitu gani ambavyo unatakiwa uende navyo ubalozini. Yes guys, maswali umeshasoma, kila kitu umeshaandaa, lakini vitu gani unapaswa kwenda navyo unapoitwa sasa kwenda ubalozini kwa ajili ya kuomba visa ya kazi. Leo ndio nitaongelea hivyo vitu. Yes guys, twende basi moja kwa moja tukaweze kusikiliza mwanzo mpaka mwisho, au sio guys? Kitu cha kwanza kabisa ni documents ambazo zimetoka Poland. Yes guys, kitu cha kwanza ni document ambazo utakuwa umetumiwa, aidha kama umefanya na sisi kama agent wako au maagent wako ambao umefanya nao kazi, zile document ambazo wamekutumia au document kama uliomba mwenyewe kazi, basi zile document za kutoka Poland zote ndio kitu cha kwanza cha kuweza kwenda nazo ubalozini, ambazo ina contain kwenye hizo document kuna kuwa kwanza kuna work permit, kibali cha kufanya kazi, lakini pia kuna work contract, mkataba wa kazi, lakini kama haitoshi kuna accommodation proof kwamba wao ni barua mojawapo inakuwa mle kwamba sisi atakaa kwetu, unaona, wanathibitisha kwamba wao watakupa makazi ya kukaa. Kwa hiyo hizo ndio document na ndio kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uzikusanye, uziweke pembeni, 1, 2, 3 au kama zitakuwa 4, labda imeenda nyuma na mbele, basi hizo ndio document za kwanza za kuziandaa unapokuwa unajiandaa kwenda sasa kwenye interview. Umeshajua maswali, kila kitu, umesha book interview, kila kitu, sasa unaweka hizo document. Hiko ni kitu cha kwanza. Pili ambacho utatakiwa ukiandae ni barua kutoka ubalozini. Yes guys, pale unapobukiwa interview ya kwenda kwenye unapobukiwa interview online baada ya wao kuthibitisha, kwa sababu watathibitisha, unaona kuna namba inakuwepo kwenye barua yako inayotoka Poland, ile work permit, kuna namba inakuwepo pale. Kwa ile namba tunavyokubukia, labda mfano appointment ya Poland, ile namba tunaingiza ili wao wathibitishe kwanza. Kitu cha kwanza wanathibitisha kwamba je, ni kweli document halali. Wakishathibitisha, wao wanakutumia email ambayo ni pamoja sasa na hiyo tarehe yako ya interview. Kwa hiyo hiyo email ndio form inaitwa form sasa ya visa. Kwa hiyo hiyo ndio form ambayo utakuwa uiprint, utaisaini, alafu na yenyewe utaiweka kwenye dokumenti zako ambazo utakwenda nazo ubalozini. So hiko ni kitu cha pili na kitu kikubwa bila kusahau guys. Yes. Lakini kitu cha tatu ni passport yako. Yeah, lakini kwenye passport kuna masharti kidogo. Passport kwa sasa hivi kama hauna passport mpya hizi za blue, ina maana kama unazo zile zamani za kijani, kwanza hutopewa visa. Yaani ndio maana kuna watu wanakuja kwangu wanauliza, Mafranjo, je, mimi na passport bado ile ya kijani, je, naweza nikafanya process kwa sababu labda nipo Uarabuni au niko wapi siwezi kubadilisha, alafu baadaye nikirudi Tanzania nibadilishe nichukue ile ya blue ndio nikaombee visa. Guys, hiko kitu hakiwezekani. Yaani haiwezekani kwa sababu namba za passport zinakuwa tofauti. Unaona? Haiwezekani. Lakini pia ukienda na hiyo ya kijani ukaenda ukabadilisha, ukaenda kuombea visa pale ubalozini, hawatokupa visa. Kwa hiyo lazima uwe na passport mpya kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu passport zetu zimebadilika. Lakini passport hiyo isiwe passport inakaribia kuisha au imejaa, labda peji zake imejaa. Hapana, lazima iwe peji hazijajaa, lakini pia iwe sio ya muda, yani sio ya inakaribia kuisha. Unaona, labda inakaribia kuisha miezi 6 ijayo au miezi 5, miezi 4, kabla wewe kurudi huku itaisha. Haitakiwi, inatakiwa iwe bado ina muda wa kutosha. Anyway guys, hiyo naona nimeeleweka. Guys, kitu cha nne ni kopi ya passport yako. Pale nyuma kunakuwa kuna majina na picha yako, majina unaitwa nani na nini, ile sehemu ile moja tu unatakiwa uipige photocopy uende nayo pia. Hiyo copy piga weka kwenye zile dokumenti zako. Kitu cha tano utahitaji traveling Insurance, travel health insurance au travel medical insurance au travel insurance, yote ni kitu kimoja, lakini hii travel insurance utatakiwa hii utanunua of course. Ukinunua inatakiwa iwe ina cover euro 30,000, yani kwa chochote kitakachokutokea ina cover euro 30,000 na iwe maximum inakukava maximum miezi 3. Naona watu wengi, lakini ukishaenda tu kwenye utanunua wapi hii, utanunua kwenye traveling agents, wale makampuni ya kukata tiketi za ndege, ile makampuni unaenda unawambia nataka ninunue travel insurance ya ambayo ya Schengen state, lakini ambayo ni ya miezi 3, ina cover euro kuanzia 30,000. Naona wenyewe wanajua. Kwa hiyo utauliza bei gani, kwa sababu kila kampuni ina bei yake. Mfano kuna mtu nilikuwa naongea naye, yeye alikuwa ameenda sehemu ya kwanza akaambiwa euro 160. Wakati Saidi aliponuaga kipindi kile, kwa sababu muda mrefu kidogo, mwezi wa 4 mpaka sasa hivi karibia miezi 10 ishapita. Alivyonuaga ilikuwa euro 100 alinunua. Umeona? Lakini huyu alivyoenda sehemu ya kwanza akaambiwa euro 160. Nikamwambia hapana, jaribu kuuliza makampuni mengine mengine. Unaona? Uweze kupata unafuu kwa sababu kila kampuni ina bei yake. So akaenda kampuni nyingine akakuta 120 kama sikosei, ya kitu kama hicho 110, 120 sikosei, ndio ameweza kununua. Kwa hiyo na wewe unapoenda kununua traveling insurance, basi hakikisha unajaribu kuuliza makampuni mbalimbali, unaona, ili uweze kupata unafuu, unaona. Na kwa Dar es Salaam mara nyingi zinakuwaga ni posta, kampuni za traveling insurance mara nyingi zinakuwaga ni posta. Yes guys, anyway. So hivyo ndio vitu muhimu, na kama nilivyosema kwamba uambie at least maximum miezi 3, inayo kama miezi 3, kwa sababu anaweza kuambia tunakupatia mwezi mmoja. Hapana, mwambie hapana, nahitaji maximum miezi 3. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo miezi 3 kwa sababu ndani ya miezi 3 utakayofika Poland, wewe ukiumwa unakuwa uwezi ukatibiwa kama una hiyo, kama iliisha mwezi mmoja afu hujaumwa, mwezi wa pili, mwezi wa tatu umeanza kuumwa hoi, utatibiwa nini? Na ile traveling na ile health insurance ya kawaida ya Poland au nchi yoyote inakuwa haiwezi tu kachukua tu, umefika faster umeanza kushughulikia sak sak sak, umeanza umeipata umeanza kuitumia, inakuwa inachukua muda. Ndio maana wanataka hii iwe na miezi 3 ili uwe na muda mrefu kidogo mpaka ile nyingine itakapokuja. Kwa hiyo usiwe umekaa bila health insurance, kwa sababu huku Ulaya ni gharama sana. Ukiumwa hivi kawaida, ukisema uende ukatibiwe kwa hela yako is very expensive, unaona. Ndio maana wanaepusha hivyo ya na lolote linaweza likatokea, unajua, na hasa kama mtu mgeni umekuja leo tofauti, unaweza ukaumwa ghafla ukapigwa na homa usiku kali au malaria umetoka nayo nyumbani ikawa mtata, hawajui mshike nani, unaona. Yes guys, kwa hiyo ni vizuri kuwa na traveling insurance maximum miezi 3. Yes guys. So ticket yako, ticket reservation au ticket booking. Yes guys, hii nayo ni muhimu, na hii yani lazima uwe na maanisha kwamba tiketi lazima ubuku. Na wewe utabuku wapi? Aidha utaweza ukabuku wewe mwenyewe online, lakini si kushauri sana kwa sababu ndio unakuwa unaenda. Ni bora tiketi baadaye uje ununue mwenyewe, lakini unafanya booking na wenyewe kabisa wanaandika kwenye internet, nenda kabook kwenye kampuni inayojulikana, ndio hizo tunasema traveling agents. Nenda au watu wanaokatisha matiketi, hizi kampuni za kukatisha matiketi, nenda pale kabook. Lakini unavyobook kubook inakuwaga bei ndogo, nafikiri wanalipia, lakini inakuwa ni hela ndogo. Usinunue tiketi unavyoenda kuomba visa, hapana. Hata siku moja usinunue tiketi, kwa sababu huwezi kununua tiketi wakati unajua visa utapata au utakosa. Nunua tu booking ya ticket, lipia, waambie nataka booking ya ticket, na ni vizuri kwa sababu si wengine wanatoa bure, nafikiri makampuni mengine yanatoa bure kabisa, ila tu muhimu uje ununue kwao, unaona, yeah. Kwa hiyo wengine wanakuambia labda utalipia 50,000 mfano natolea, lakini kama utakuja utanunua tiketi kwao muda wa safari, au kama utatumia ile ile booking yako, ina maana hiyo hela itakatwa kwenye hela yako ya tiketi, umeona? Kwa hiyo hutolipa zaidi, au inakuwa kama bure, unaona, wamekuwa wamekata pale pale, ndio namaanisha, sio kama nimeeleweka guys. Yes. Kwa hiyo inakuwa booking ni bure kwa sababu ile hela itakatwa kwenye tiketi yako baadaye. Kwa hiyo kama utataka ku book one way au two way, sio mbaya, inategemea na muda gani unaondoka Poland. Kama unaenda kufanya kazi labda miezi 3, miezi 4, miezi 5, unaweza ukakata tu two way kwa sababu ni muda mfupi. Lazima uonyeshe kwamba okay, naenda na kurudi. Lakini kama unaenda kwa muda mrefu zaidi, hapo ni vizuri ukakata hizo booking ni kwenda na kurudi. Japo kwenye ticket yenyewe unaweza kukata tu one way. Umeona? Lakini unavyobook fanya booking unaweza kukata two way. Unaona? Inategemea na muda utakaoenda kufanya kazi. Yes guys. Ni kitambulisho cha utaifa.
Yes, lazima uwe na kitambulisho chako wenyewe walivyosema kwenye mtandao wao kwamba uwe na kitambulisho kuonyesha kwamba wewe ni mkaazi wa eneo hilo. Unaona kama wewe ni Mtanzania, umeona ya, lakini ni mkaazi yani wa hapo. Wenyewe ndio walivyosema kwa maelezo yao. Kwa hiyo uwe na kitambulisho kama kitambulisho cha NIDA. Yes guys, na kitu cha mwisho kabisa ni picha. Lazima uwe na picha, lakini hii picha yao iko very complicated, ndio maana unaona nimeiweka mwishoni kabisa kusudi nisiweze kuwachanganya. Lazima uwe na picha, lakini hii picha inasema hivi masharti yake. Lazima uwe na picha yenye rangi, yenye ukubwa, yenye rangi, yenye ukubwa wa sentimita 3.5 mpaka 4.5. Picha lazima iwe kali, yenye kitambaa cheupe kwa nyuma, yani background yao ya nyuma iwe nyeupe, lakini picha iwe ni mpya isiyozidi miezi 6. Unajua watu tunabadilika, watu tunakuwa ndani ya miezi 6 mtu anabadilika. Unaona? Hata kama ni nywele umefuga, kama miezi 6 imepita nywele zimekuwa zaidi. Unaona? Sasa mtu anashindwa kutofautisha. Kwa hiyo picha isiwe umepiga miezi 7 kurudi nyuma, hapana, hiyo miezi 6 kurudi huku. Iliyochukuliwa usoni ikionyesha macho vizuri na uso kutoka pande zote mbili, kutokea juu kwenda chini mpaka kwenye mabega, na uso ukiwa unaonekana kwa asilimia 70 au 80. Ni vizuri kama una nywele kama zangu, basi kama unaenda kupiga picha ufungue kusudi masikio haya yaonekane. Picha nyingi za ubalozini masharti yao ni lazima masikio yako yaonekane. Sijui kwa nini wenyewe wanafanyaga hivyo, I don't know, lakini ndio mara nyingi inakuwaga hivyo. Bila kuvaa kitu chochote kichwani. Inatakiwa ipigwe bila kuvaa kitu chochote kichwani, ikimaanisha hata mawigi haya. Hata usije kusema mbona mimi tu ni wigi ni nywele. Kama umeweka nywele kama zangu, toa masikio yaonekane vizuri haya. Unaona eh? Na wala kitu kisizibe hapa usoni kwako. Kama unaona nywele kama hizi, weka pembeni kusudi sura yako ionekane vizuri namna hii. Nadhani hapa inaonekana vizuri kila pande ya, umeona? Tena hii unaona inaonekana vizuri kabisa, mabega upande huu upande huu, unaona ya. Yani picha yao iko hivyo. Picha nyingi za ubalozi ziko hivyo. Ehe. Ya, lakini tu kwa kuongezea kwenye picha kiurahisi tu, wewe kama unakaa Dar es Salaam unaweza ukaenda posta, maeneo ya posta mara nyingi ukisema nataka nipige picha kwa ajili ya kupeleka ubalozi wa Poland, nataka visa, kuombea visa, wenyewe mara nyingi wanakuwa tayari wanajua kwamba ubalozi huu wanataka picha hii, ubalozi huu wanataka picha hii. Kwa hiyo mara nyingi wewe ukienda tu ukimwelekeza nataka picha nyuma yenye background nyeupe, lakini nataka kwa ajili ya ubalozi wa Poland, mara nyingi wanakuwa wanajua right away. Kwa hiyo inakuwa sio shida. Ya, hayo ndio maelezo ambayo yanaweza kukusaidia. Yes guys. Yes guys, so hayo ndio maelezo ya baadhi ya vitu au vitu ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kuomba visa ya Poland. Najua wengi mtakuwa na maswali na mengine nilishaona mmeanza kunipa mkaniuliza vipi bank statement inatakiwa. Habari nzuri ni kwamba unapoenda kuomba visa ya Poland kwa nchi ya Poland huhitaji bank statement kwa sababu unapoenda kule unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo unaenda unafanya kazi, wanajua unalipwa, utaweza kujikimu, utaweza kuishi. Mara nyingi wanahitaji au mara zote wanahitaji bank statement kama unaenda kule iza kutembea au kumtembelea mtu au kimedical labda kutibiwa. Kwa hiyo huna source yoyote ya kule wewe kuweza kufanya kazi, huna kibali chochote, lakini tayari hapo una kibali cha kufanya kazi, umeruhusiwa na wanajua right away ukifika utaanza kufanya kazi. Yes guys. Kwa hiyo na huo mkataba niongezee tu kitu kimoja, hiyo mikataba mnayopewa, kuna mtu nilikuwa naongea naye hapa akaniambia mikataba vipi ni sign au inakuwaje nani? Hapana, hiyo mikataba ni pre contract, sio kama ndo final mkataba. Hapana, utapofika kule, kwa sababu hata tarehe kwenye mkataba sidhani kama unakuwaga upo mpaka ufike ndio wajue okay, umeshafika, umeshakuonyesha sehemu za kazi kama Saidi walimuonyesha na nini na nini. So baada ya muda kufika ndio wakampa contract, okay, tunaanza tarehe hii, ndio wakasaini mikataba kule. Ukifika utasaini Poland, ukifika utasaini mkataba tena upya. Yes guys, hiyo ni pre contract tu wameweza kuiframe. Yes guys, so hayo ndio ambayo nilikuwa nimewaandalia leo guys. Naamini atakwenda kuwasaidia watu ambao mnaenda kutafuta au mnaenda kufanya interview kwa ajili ya hizi kazi za Poland. Mimi sina la ziada guys, I wish you all the best. Kama nilivyosema, najua nafanya hizi video mnaona naziwekea nguvu kwa sababu kuna mtu anaenda kwenye interview, so najitahidi kufanya haraka iwezekanavyo ili zimsaidie. Kama kuna kitu naongea naye private nimekisahau, basi hata hapa nimekusanya vyote kwenye karatasi, kwa hiyo najua hata yeye ataweza kuvipitia. Yes guys, anyway, so mimi sina la ziada mpaka next time guys. Bye bye.